سماحة مفتي جمهورية بوروندي الشيخ شعبان علي، فضيلة الشيخ الحسين حمدي مبعوث الأزهر الشريف، أيها الجمع الكريم، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة من عند الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, shakhsiyan, kabla sijasema lolote ambalo nimepangiwa kuzungumza kwa muda mchache, lakini niwapongeze wale ambao wameandaa kongamano hili, nikisema Allah ajaze kila la kheri. Pia na kundi ambalo lilisimamishwa lilikuwa na mchanganyiko wa vulana wasichana, pia nakupongezeni, Allah kuzidisheni kila la kheri, na hasa ukizingatia katika muda huu vijana ndio wanatakiwa washike nafasi kama hizi, na wawe na mfano uliokuwa mzuri. Na kitu gani kitakachowasaidia vijana na kueleta katika mwamko kubwa ni Qur'an. Desturi ya kwanza ni Qur'an, na desturi ya pili ni sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karne hii tuliowemo ndani yake imekumbwa na changamoto nyingi sana, mitihani chungu zima. Vijana wengi wamepoteza maadili, ni kwa sababu ya kutokuifuata Qur'ani vilivyo, imma kuishika Qur'ani kama alivyoagiza kiongozi wa umma mtukufu wa daraja bwana wetu Muhammad. Allah amekishasema wazi ndani ya Qur'an, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hii Qur'ani pekee ndiyo inaongoza katika mambo yaliyokuwa imara, yaliyokuwa mazuri, na ndio mwongozo sahihi, ambapo mwongozo huu akiufuata mtu bila shaka atanusurika, na akiuacha mwongozo huu ataangamia. Tuangalie zama za mtume wetu Muhammad. Ali bin Abi Talib ni nani huyu? Ni mmoja katika makhalifa wa mtume, tena khalifa wa nne, na haitoshi ni katika ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Licha na hayo ni mkwe wa mtume wetu Muhammad, lakini anauliza siku moja, ya Rasulullah, mbona fitna baadaye zitakuwa nyingi? Mal makhraju minha, lipi litakalotuondoa sisi katika mitihani itakayokuja baadaye au fitna hiyo? Akasema mtukufu wa daraja bwana wetu Muhammad, suluhisho, ufumbuzi, utatuzi kutoka katika uzito huu ni Qur'ani pekee, kwa sababu Qur'an haikuacha jambo. Ndugu zangu, mambo yote ndani ya Qur'ani yapo. Ndani ya Qur'ani kuna haki ya Allah, kuna haki ya Mtume Muhammad, kuna haki ya wazazi, kuna haki ya watoto, kuna haki ya jirani, kuna haki chungu zima zimetajwa na Qur'an. Vijana wengi wanaharibika vipi? Lakini lawama hizi tusizipeleke sana kwa vijana, turudi hata kwa wazazi. Wazazi, masomo ya dini ya Kiislamu na hasa Qur'an ni jambo ambalo wazazi wengi wanalifanyia upuuzi. Mwanafunzi kwenye madrasa ya Qur'an yuko tayari kuhudhuria siku anayotaka na muda utakao na saa itakayo, lakini masomo mengine ya dunia mzazi anakuwa na hima. Kisa kimepokelewa ambacho hakijulikani usahihi wake, lakini wanavyosema watu wa ilmu kinapendeza kwa kukumbusha watu. Ni mfano tosha Umar bin al-Khattab, amiri al-mu'minin. Mzee mmoja anakwenda kumshtakia, anamwambia amiri al-mu'minin, mimi mtoto wangu nimemzaa, mimi ndiye baba yake, na anajua kwamba ndiye baba yake na hana baba mwingine mimi na ghairi yangu mie. Lakini cha ajabu mtoto huyu anamtukana, ananidharau, Ananyanyasa. Amiri al-Mu'minin Umar akamwita mtoto yule, akaulizwa, haya baba yako ni kweli? Akasema ndiyo, ni kweli. Lakini Amiri al-Mu'minin, ikiwa kwamba mtu ameshtakiwa na baba yake hana haki kujitetea? Umar akasema na haki. Akasema ni kweli. Jambo la kwanza, baba yangu huyu aliponizaa mimi hakunifunza masomo ya dini, hakunipeleka kuijua Qur'an, kujua haki ya Mola wangu hadi haki ya wazazi wangu. Na jambo la pili, kanipa jina baya. Na jambo la tatu, mama alionizaa ambaye ndio mke wake amemtoa katika ukoo wa ushenzini, fasi ambapo hakuna malezi. Vipi nitakuwa na heshima wala na adabu? Umar akamuuliza yule baba, ni kweli anasema? Yule baba akasema ndiyo. Akasema basi ondoka, wewe umeanza kumdharau na kumnyanyasa mwanao kabla hajakunyanyasa. Wakati mwingine hii lawama tuipeleke kwa wazazi. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tusimshukuru Mwenyezi Mungu alladhi tafaddala alaina faakramana bi ni'mati alquran haythu ja'alahu hudan linnas wa bayyinatin alhuda walfurqan? Kwa nini tusimshukuru Allah ambaye ametukirimu kwa kutuneemesha ya Qur'an hii? Hii Qur'ani kaifanya kwamba ni mwongozo kwa watu na kubainisha kila kitu, ni mwongozo kwa watu na kubainisha kila kitu na kupambanua baina ya haki na batil, zuri na baya, utapitia kwenye Qur'an. Salafu salih ridwanullahi alaihim, watu wema waliotangulia. Sio salafu salih kwa maana madhehebu, hapana. Salafu salih tafsiri yake sahihi ni watu wema waliotangulia. Sasa kama utaibadili wewe uijalie kwamba ni madhehebu fulani madhehebu fulani, ni wewe, lakini tafsiri as-salafu salih ni watu wema waliotangulia. Hawa watu walikuwa na mfano gani? Kwanza waliheshimu kitabu cha Mwenyezi Mungu, waliheshimu hii Qur'an, wakaithamini hii Qur'an. Ni maneno ambayo yaliwapa fauza katika dunia hii na akhera. Ndugu zangu, salafu salih ni masahaba Mtume Muhammad, salafu salih ni tabi'in, salafu salih ni tabi'in at-tabi'in, waliokuja na wakaja watu wengine walikuwa na nini hawa? Kanu yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walikuwa wakisikiliza maneno na hayo maneno mwanani wake ni Qur'an, na wafuata yaliokuwa mazuri. Na bila shaka Qur'ani yote ni nzuri, yote. Na kwa nini isiwe nzuri? Qur'ani inamwathiri hata yule aliyoteremshiwa, mtukufu wa daraja, kiongozi wa ulimwengu mzima, bwana wetu Muhammad. Siuze wewe usiathirike. Si huyu mtume wetu Muhammad anamwambia Abdullah bin Mas'ud, nisomee Qur'an. Abdullah anamjibu anamwambia, aqra'u alayka wa alayka unzila, nitakusomeaje Qur'ani wewe na ilhali Qur'ani hii kwako ndio imeshushwa imeteremshwa. Lakini sikiliza majibu ya mtume wetu Muhammad, yeye kateremshiwa wahi, yeye anayejua Qur'ani zaidi, tena mwenye fasaha, mwenye lugha nzuri, aliyokuwa na hikma, amepewa samahat alkalimi, samahat alkalim, yani upeo wa maneno mazuri na kapewa balagha iliyokuwa nzuri. Mtume anamwambia inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi ninapenda kuisikiza Qur'ani kusoma na mtu mwingine. Abdullah bin Mas'ud hakuwa mbishi, akasoma Qur'an akafikia kwenye kauli yake Mwenyezi Mungu anasema, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida, 41 katika surati Nisa. Kutahamaki, Abdullah bin Mas'ud anasikia mtu anamwambia hasbuk, simamia hapo. Aliposimamishwa ghafla, anasema Abdullah, faltafattu ilaihi, nikageuka kumwangalia Mtume, fa idha ainahu tadhrifan, kimawili Mtume anadondosha machozi analia.
Ikiwa huu ndio kiongozi wa umma, Qur'ani imemwathiri kiasi hiki na amelia kiasi hicho kwa uchungu na kwa uzito maneno haya, je, wewe vijana, watoto zangu, wanamume pia na wanawake, na kuhusieni na nihusia nafsi yangu pia, mcheni Mwenyezi Mungu na muifuate Qur'ani inavyostahili kuifuata Qur'ani. Qur'ani ni muujiza, ni muujiza ambao hauna mfano. Kila nabii kaja na muujiza, na alipoondoka huyo nabii na muujiza wake akaondoka. Nabii Saleh muda wake palikuwa muujiza wa ngamia, aliondoka na ukaondoka. Nabii Musa alayhi salam muujiza wake alikuwa ni fimbo, alipoondoka na ukaondoka. Nabii Isa hali kadhalika. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye muujiza wake ni mkubwa, ameondoka na utabakia kuwa hai, kama alivyosema mtu mmoja katika watu wenye kumjua Mwenyezi Mungu vizuri na kuijua Qur'ani vyema, alisema jaa an-nabiyuna bilmu'jizati fansaramat wajitana bikitabin ghaira munsarimi, wamekuja manabii waliokutangulia ewe Muhammad na miujiza yao, walipoondoka na miujiza yao pia kaondoka, lakini wewe Muhammad umetujilia na kitabu ambacho bado kipo hai na kitaendelea kuwa hai ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha. Ndugu zangu, Makuraish walipinga hii Qur'an, walikataa hii Qur'an mpaka wakadai kwamba labda mtume wetu Muhammad kuna mtu anayemfundisha Mwajemi mmoja. Si kwamba walikuwa hawajui kama na Mwenyezi Mungu aliyajua, lakini walibuni tu kutaka kumshakiza mtume wetu Muhammad na kutaka kumshakiza baadhi ya watu waliofuata mtume wetu Muhammad ili watoke katika njia ya haki. Lakini Mwenyezi Mungu alitoa mfano mdogo na swala ndogo tu akasema, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin mithli wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin. Kama mmo katika mashaka na hii Qur'ani tuliyoiteremsha kwa mja wetu Nabii Muhammad, leteni sura moja tu, min mithli, fa'tu bi suratin mithli, leteni sura moja tu mfano wa hii Qur'an. Na kama hamtoweza, Allah anawapa ruhusa, naambia wad'u shuhadaakum, ombeni waungu zenu wengine mnawategemea kinyume chake Allah, min dunillah in kuntum sadiqin, kama kweli nyinyi mnasema haki katika jambo hili. Lakini Allah alisema wazi akasema, fa in lam tafalu walan tafalu, ikiwa hamtofanya hivyo basi hamtofanya hivyo. Qur'ani ni muujiza, hata watu wasaidizane, binadamu kwa binadamu, majini kwa majini, mashaitani kwa mashaitani, hawezi kuleta mfano Qur'ani. Ndugu zangu, Qur'ani ni mfano tosha, Qur'ani ni mwongozo tosha, Qur'ani ni sahihi, haijiliwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Na kama mtu Qur'ani haikumlainisha, basi huyo Allah tunusuru. Umar bin al-Khattab na ukali wake wote, akisikia Qur'ani inasomwa alikuwa anazimia. Siku zingine nyumbani hata mwezi mzima haonekani. Sio kwamba hajui, anajua vizuri na amehifadhi Qur'ani, lakini kwa uzito wa Qur'ani, na hasa inaposomwa na mtu mukhlis. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, khalifa wa kwanza mtume wetu Muhammad, mpaka Makuraishi walimpelekea habari, mwambie huyu jamaa, wanamwambia rafiki yake, mwambie ndugu yako, jamaa yako aache kusoma Qur'ani, imeathiri sana majumba yetu, apunguze basi sauti. Inasemekana hata wanawake wa Quraish walikuwa wakisikia sauti ya Abu Bakar wanalainika kabisa, wanaingiwa na simanzi kwa ajili ya maneno hayo. Je, sisi tuko wapi? Ndugu zangu, tuishike Qur'ani, tuifuate Qur'ani, tushikamane na Qur'ani, Qur'ani ndio mwongozo sahihi katika kila jambo, na hujakatazwa kusoma elimu nyingine, asikudanganye mtu, kwa sababu elimu zote asili yake zimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu unahitaji wasomi wa kizungu, ndio elimu dunia. Uislamu unahitaji marubani. Leo tuna simu kama za mkononi, ni elimu. Bila elimu tungelikuwa nazo. Na wewe katika uwanja wako kijana wa Kiislamu, katika elimu yako, katika fani yako yoyote alikujalia Mwenyezi Mungu, basi itumie katika kunufaisha Uislamu na umma wa Kiislamu. Nikimalizia maneno yangu haya, anasema Allah subhanahu, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Bila shaka, kwa hakika amekujieni kutoka kwa Allah nuru na kitabu kilichokuwa cha wazi. Mufassirin wa Qur'an kama Imam Qurtubi na Imam Tabari wanasema nuru na hapa muradi wake ni mtume wetu Muhammad, wa kitabun ni Qur'an. Yahdi bihi Allah, Allah anamwongoza kitabu hicho na nuru hii yule anayefuata radhi zake Mwenyezi Mungu. Nini maana kufuata radhi? Ni kufuata aliyoamrisha Allah na kuacha aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata njia za amani kabisa, na huku akiwatoa katika giza, giza la shirk, giza la kufru, giza la upotevu, mpaka katika nuru kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, na wanyosha katika njia na huongoza katika njia iliyonyoka. Huwa asdaqul hadith wa ahsanul hadith. Hii haya ni mazungumzo ya kweli kabisa na ni hadithi za kweli, Qur'an. Na ndio maana katika Suratul Hujurat aya ya kwanza Allah akatufunza adabu pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiun alim, inna Allaha samiun alim. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu wala msitangulize lolote mbele ya Allah na mtume wake Muhammad. Na mcheni Mwenyezi Mungu, mwogopeni. Nini maana kutanguliza? Ikishatoka aya, ikishatoka hadithi sahihi, hakuna mjadala, kwa sababu masdari yetu, dalili zetu, njia zetu, mishiko yetu miwili tu ni Qur'ani na sunna za Mtume wetu Muhammad. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri. Mwenyezi Mungu awabariki kamati hii ambayo imeandaa kongamano hili. Mwenyezi Mungu awabariki vijana wote wa kiume na wa kike ambao wamejitahidi katika mchakato mzima kufanikisha zoezi hili. Mwenyezi Mungu akubarikini nyote ambao mmehudhuria katika kongamano hili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum fastaghfiruhu mustaghfirin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.